Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu. Usisahau kusubscribe. Sasa muda ule Doan alivyorudi nyumbani na kumkuta mama yake mkwe na Haiwan, yani Suyang, akiwa na katakata pale, Doan akawa amechanganyikiwa sana na kuanza kukimbilia chumbani kwake. Lakini alipofika chumbani kwake, huyu bi mkubwa naye akawa amemfuata moja kwa moja mpaka kule. Doan akawa amechanganyikiwa sana. Lakini akakumbuka kwamba siku mbili zilizopita Jichol aliongea kwamba Suyang alikuwa na dada yake mapacha. Yani yeye na dada yake alikuwa ni mapacha. Na huyu alikuwa anaitwa Suchen. Na Suchen alikuwa anaishi Ulaya kipindi hiko. Na hapa Doan akahisi kwamba inawezekana ndo huyu amerudi bwana. Na alikuwa sahihi. Suchen alikuwa amekasirika sana na alikuwa anamchukia sana Doan kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Doan ndiye aliyeharibu maisha ya familia yake yote. Amemuua dada yake, amemuua mtoto wa dada yake na mambo mengi ambayo ameyafanya Doan. Akachukua kamba na kumlukia Doan na kuanza kumnyonga pale. Lakini Doan alikuwa na miguvu, akamgonga kule na kumuangushia huko. Na Haiwan alikuwa eneo la tukio naye amefika sasa. Akawa amefika pale na kuanza kumzingua Doan. Na hapo tunagundua kwamba Haiwan aliona kabisa kwamba Doan anamshinda kwenye kila kitu. Sasa yeye ndiye aliyemuita huyu Suche, yani mama yake mkwe ambaye ni dada yake na mama yake mkwe. Mmeelewa hapo, ili aweze kumsaidia kwenye kufight na Doan kwenye mambo mengi sana. Sasa Jichola alivyorudi nyumbani, Doan akamwambia kwamba huyu mwanamke ameninyonga, ilibaki kidogo aniue. Haiwan pamoja na Suchel wakasimama pamoja, yani wakigoma kuhusu yale ambayo Doan anayazungumza. Jichol alikuwa anamjua sana Suche, yani shemeji yake, na kulingana na shemeji yake alivyo, jamaa alidhani kabisa kwamba Doan alikuwa anadanganya. Akamwambia acha uongo basi na wewe mwanamke, kila siku wewe, kila siku wewe. Doan akakasirika sana kusikia maneno yale kutoka kwa mwanaume wake. Akasimama na kuanza kumzingua mumewe. Doan akatoka pale na kwenda chumbani kwao. Akaanza kumind mumewe na kumwambia kwamba oya wewe, mbona kama uko upande wa Haiwan, hautaki kunisaidia mimi? Jamaa akamwambia mimi sina nafasi wala sina upande wowote. Na kumbuka jamaa sasa hivi hana mapenzi ya kweli hata kwa Doan mwenyewe. Mapenzi yake yapo kwa sababu ya mambo anayoyataka kuyafanya. Sasa Haiwan na Suchin wakawa hapo kwenye mazungumzo yao, na Suchin akamwambia Haiwan, sikiliza, nimesikia kutoka kwa mtu kwamba bwana Junho baba yake kifo chake kilikuwa kinahusika na YJ, yani kampuni ya YJ. Na kwa maana hiyo bwana Junmo ameamua kuanza kuifanyia uchunguzi YJ. Sasa hata kama anaweka pesa sasa hivi anataka kufanya investment kwenye YJ, yani kampuni yenu hii, ile kampuni ambayo yeye Haiwan ndiyo chairman, kuwa makini sana. Lakini Songyan naye alikuwa amepata taarifa hizo hizo na yeye akatoka moja kwa moja na kwenda kukutana na bwana Junmo, kwenda kumconfront na kwenda kumuuliza kwamba naomba uniambie intention zako za kweli, unafanya nini kwenye kampuni ya YJ, na kwa nini unaifanyia investigation, yani uchunguzi wa YJ. Na Songyon alikuwa anaamini kwamba Junmo amekuja kwa ajili ya kuteka control nzima ya nini ya YJ kama kampuni, na ndio maana jamaa alikuwa anakaribia na kujiweka karibu sana na Haiwan. Lakini Junmo akasema kwamba sikiliza we kijana, mambo ya biashara na personal matters haviwezi kuingiliana na siwezi kabisa kumrubuni Haiwan. So Songyon akatoka kwa ajili tu ya upendo wake akamfuata Haiwan na kwenda kumadvise kwamba sikiliza, usikubali investment ya Junmo kwa sababu jamaa anakutengenezea mtego na huo mtego nisingefurahi wewe ukauingia. Lakini Haiwan na yeye alikuwa tayari feelings zake zimerudi kwa bwana Junmo. Kumbuka walikuwa ni wapenzi hawa wakiwa chuoni. Sasa jamaa baada ya kuanza kumbembeleza sasa hivi Haiwan mapenzi yameanza kurudi tena. Na hata kama Haiwan alikuwa hawezi kumwamini Junmo hata kwa 1%, akamwambia Songyon kwamba sikiliza, hebu ufanyie uchunguzi zaidi moyo wako kwa sababu nadhani ni wivu. Mwache Junmo na acha wivu. Baada ya kusikia maneno hayo, Songyon alijisikia maumivu makali sana. Mwanamke aliyempenda kwa muda mrefu na intention zake nzuri kwa ajili ya kumsaidia mwanamke huyu, sasa yanamgeuka na kuwa juu yake. Sasa baada ya kuondoka, Doan akaamua kumfuata Haiwan. Na tunakumbuka Doan hapo awali alikuwa amefanya installation za kamera nyumbani kwa kina Junmo, na akawa anaangalia zile footages kila siku. Baadaye akaja kugundua kuna loka moja hivi ambapo jamaa huwa amehifadhi vitu mle na anafungua ile safe. So Doan akawa amekalili nini password jamaa anavyofungua pale 1 2 3, unajua zile.
Akawa amememorize passcode zote, yani amezikumbuka, amezikalili, amemeza. So siku ile aliamua kuingia mle ndani kwa sababu amekuwa akifanya kazi mle ndani hapo awali na amekuwa beki tatu wa pale. Sasa hivi sio beki tatu tena kwa sababu amekuwa amepata maisha yake ya zamani ya kwa mshua. So akaingia moja kwa moja mpaka kwenye ile sanduku bwana na kuanza kufungua ile safe. Ndani ya ile sanduku akakuta kuna document nyingi sana, na baada ya kuzisoma zile document akawa ameshtuka sana na kuamua kuziuza zile document kwa Haiwan na kumwambia Haiwan kwamba Junmo anakutumia we mjinga. So akawa amemteka Haiwan pale na kumpa address ya nyumbani kwa kina Junmo na kumwambia kwamba nenda nyumbani kwa kina Junmo na hii ndo password ya ile sanduku lake, nenda kafungue mle uangalie hizo document, utafurahi mwenyewe. Haiwan kwa kweli lile jambo likawa limemshtua kweli, na akaamua kwenda nyumbani kwa kina jamaa, na alipofika na kufungua ile sanduku kuanza kuziangalia zile document, oya aliona dokumenti za maumivu makali sana, na hizo dokumenti zote zilikuwa zinazungumzia mpango wa bwana Junmo kuweza kuichukua kampuni ya YJ, lakini sio kuinvest, Sio kuweka pesa, kuwekeza, hapana, ni kuichukua yote na kuinunua kampuni yote. Sasa Haiwan akawa amekasirika sana, na jamaa alipotokea pale, Haiwan akamzingua, akaanza kumfokea na kumlalamikia, kweli wewe unanifanyia hivyo eh? Na kuacha kuendelea kumwamini jamaa. Akasema unanibetray kiasi hiki, yani unanisaliti mimi, na nimekuwa na wewe siku zote hizo nikiamini kwamba wewe ndiye mkombozi wangu. Na hakusikiliza chochote ambacho Junmo alikuwa anamwambia. Lakini Doan upande wa pili alikuwa anafurahia kwa sababu kumbuka alikuwa anaangalia zile video upande wa pili. Na hapa alikuwa anaangalia yeye na mwanaume wake bwana Jichol. Wakawa wanaona kabisa kwamba hawa wawili wanavyogombana. Sasa baada ya pale ya ule ugomvi, bwana Jichol akawa amearrange kikao cha kukutana yeye na Junmo na kudiscuss kuhusu partnership. Nakumbuka huyu mzee alikuwa na mwaka mmoja tu wa kuishi na hana chance yoyote ya kuweza kuipata ile nguvu kwenye kampuni, na lengo lake sasa hivi lilikuwa ni kuiharibu tu kampuni, hata kama hatoipata yeye ni bora aiharibu, yani ifie huko, yani tukose wote. So akaamua kuingia kukutana na bwana Junmo, na hao wawili bwana wakawa wameingia kwenye mpango wa kuweza kuiharibu kampuni hiyo iondoke kabisa mikononi mwa Haiwan. Sasa muda huo akaamua kwenda kukutana tena na Songyan, kwa sababu kumbuka alikuwa amemkosea Songyan, akamuomba msamaha pale na kumwambia kwamba bwana, kumbe ulichokuwa naongea ulikuwa sahihi bwana, na sasa nimeona kila kitu. Na wakawa wamekutana na wakawa wanaongea. Sasa Songyan akamwambia kwamba sikiliza Haiwan, hapa tulipofikia ni pabaya sana, kwa sababu ungenisikiliza mwanzoni angalau ungeweza kusave, lakini hata ufanye nini, hata ukipata investor mpya sasa hivi hutoweza kufanikiwa kuiokoa kampuni, kwa sababu kampuni ilipofikia ni pabaya sana. Sasa ikawa imefika birthday ya nani, ya bwana Jichol, na akawa amemwalika bwana Junmo kwenye dina pale nyumbani kwao, na Haiwan alikuwepo pale. Hakumkaribisha vile ambavyo wamekuwa na ushikaji wao wa siku zote, kwa sababu tu ameona Jichol pamoja na Junmo wameanza kufanya ushirikiano, akijua kabisa ushirikiano huo ni kwa ajili ya kumwangusha yeye. Na kusema kweli hakutaka kujizuia pale kuongea ukweli ambao hawa wawili wanachokifanya, na kusema kwamba kampuni hii haitauzwa, na kwa nini mnang'ang'ania vitu ambavyo havipo ili tu kuniweza kuniangusha mimi. Na Jichol akawa ameamua kuinvite watu wote pale wa familia nzima kwenye lile eneo ili tu amuonyeshe Haiwan kiasi gani ana uwezo wa kumwangusha. Lakini muda huo anainuka na kwenda nje kwenye garden, mama mkwe wa Haiwan akamkumbatia nani, Junmo, na kumpokonya, yani kumuibia simu yake, na akachukua ile simu na kumpa Haiwan haraka, akamwambia Haiwan, chukua hii simu, angalia, inaweza kukusaidia kwenye mipango yako. Lakini Suchen pia aligundua kwamba Junmo amekuwa anamwangalia Haiwan kwa hisia sana, na akamwambia kwamba sidhani kama huyu jamaa anaweza kukusaliti kwa namna hiyo, kulingana na anavyokuangalia sidhani, na kumwambia Haiwan kwamba tafadhali fanya investigation, yani fanya uchunguzi wa kina zaidi kabla haujafanya maamuzi. Na Haiwan akaenda kuifungua ile simu, akajaribu password kama mara mbili hivi akakosa. Akaamua kuingiza birthday yake yeye, yani Haiwan birthday yake yeye. Oya, simu ikafunguka mwanangu. Noma sana. Na alipoanza kuangalia simu ya Junmo akakuta kuna picha nyingi sana za yeye pamoja na mtoto wa nani, wa Haiwan. Na akati anaendelea kuscroll akaona video ambayo imerekodiwa kwa siri, na hiyo video ilikuwa inaonyesha bwana Jichol pamoja na Yanga wakiwa wanafanya planning ya kumwangusha Haiwan. Sasa hapo Haiwan akawa amegundua kwamba Junmo hajamsaliti na jamaa alikuwa amediscover kwamba Doan aliset up cameras nyumbani kwake, so akawa ametengeneza plani ili kuweza kumkamata bwana Jichol kwenye mtego wake na yeye sasa. Na kwa pointi hiyo sasa akawa ametengeneza ili tu aweze kumdaka na kumfanya bwana Jichol aangushe kabisa gadi yake. Na Jichol hakutaka kumwambia ukweli Haiwan ili mpango wake uende vizuri na mtego uwe mtego kweli, kwa sababu Haiwan alivyolalamika baada ya kuona vile vitu akagundua kabisa kwamba yatamfikia Jichol na Jichol anataka kuwa karibu na yeye. Na Haiwan alivyopata hizo taarifa zote, kusema kweli aliumia na kujutia kwa ajili ya emotion zake nini, akapretend kutojua chochote. Usiku ule sasa, akati kila mtu amelala, Haiwan akakimbia na kwenda nyumbani kwa Junmo, akaenda akamkumbatia yani, na wakaanza kuchumiana hapo. Lakini upande wa pili Songyan alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Jamaa alikuwa amemkasirikia sana Junmo kwa kumuumiza Haiwan, akiwa hajui kabisa kwamba Haiwan anaujua ukweli sasa hivi. So jamaa akasubmit barua pale ya kuomba kuacha kazi. Kumbuka Junmo alimuita mshikaji aje afanye kazi ofisini kwake. Sasa baadaye tunaona Songyan akaamua kwenda nyumbani kwa baba yake ili tu aweze kuisaidia kampuni ya YJ isiweze kuuzwa. Baba yake alikuwa ni mwanasheria mkubwa sana sana yani. Na baba yake akiongea tu kidogo basi investor wangeweza kukimbia na kwenda kufanya investment YJ. Baba yake Songyan akamwambia, sikiliza, nitakubali kwa condition moja. Kama utakubali kufanyiwa harusi, yani ndoa ya kupangwa, yani wazazi wanamchagulia mwanamke, ndio atafanya hilo jambo, lakini asipokubali basi hatofanya hilo jambo. Upande wa pili tunamwona Doan akiwa anaangalia ile simu, yani zile kamera ambazo ameziset up kule ndani kila siku. Na siku hiyo sasa akawa amenotice footage mbili zilikuwa zinafanana. Baada ya kuangalia vizuri akawa amegundua hapana, Haiwan na Junmo wametengeneza mtego wa kumkamata Jichol. So akaamua kwenda kumwambia bwana Jichol, lakini akaja kugundua kwamba haitonipa faida yoyote mimi, kwa sababu kumbuka Doan naye alikuwa ni mama faida, hakai kizembe. So akaamua kutengeneza mtego huo kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Sasa Doan akaamua kumtumia message Junmo pamoja na Haiwan, akamwambia nina deal, nataka tu negotiate na ninyi wawili. Lakini pia Doan mapema ya siku ile alikuwa ameonana na nani? Na Songyan. Akaamua kumpa umbea fulani hivi Songyan, na alijua kabisa kwamba Songyan alikuwa anapenda sana Taiwan, lakini jamaa alikuwa hajui chochote kwamba Haiwan pamoja na Jumo walikuwa wanatengeneza mtego ili kuweza kumkamata Jichol. Hilo jambo likawa limemuuma, kwa nini Haiwan hajaniambia hili jambo? Sasa Songyan alivyojua huo ukweli akawa yuko upset sana, yani amekasirika mbaya. Akamtumia message Haiwan kwamba waonane ili wadiscuss, lakini Haiwan akagoma, akamwambia hapana, niko busy. Songyan hakujua kwamba Haiwan sasa hivi amekuwa akitishiwa na Doan. Doan ametengeneza video fake kwa ajili ya kumzingua Haiwan, na akamwambia kwa video hii nikiitoa wewe kwisha bali yako, basi naomba unipe kazi ya bosi wa designing department, yani awe yeye ndiyo designer mkubwa wa ile kampuni. Na Haiwan akikataa, plani yake yeye na Junmo Kwishney na inakufa na hawatojua nini cha kufanya. Haiwan akasita, hakutaka kukubali moja kwa moja, lakini Suchin akakubali kwa niaba ya Haiwan, akamwambia ndio. Baadaye tunamuona Doan akamchukua Songyan wakaenda wote kwenye park, ambapo bwana Songyan akaona Junmo pamoja na Haiwan wakiwa wako kwenye mahaba mazito kabisa. Doan akajifanya naye amekasirika pale ili kuweza kumjaza bwana nani, bwana Songyan, na akawa amefanikiwa kabisa kumuingiza Haiwan kwenye mtego wake, na Songyan hakuamini alichokiona, akawa amekasirika kweli kweli. Yaani miaka 6 ya mahaba mazito na kumsaidia huyu mwanamke, kisa tu sijamwambia kwamba ninampenda. Na nilivyomwambia hakunijibu mpaka leo. Nimempambania kweli kweli, lakini ndo anakuja kunilipa kwa hili, na anakuja kumpa penzi Junmo, mwanaume ambaye ameonana naye kwa miezi michache tu hapa karibuni, na mimi nimekuwa naye kwa miaka zaidi ya 6. Na hapo Songyan akaamua kumwambia ukweli bwana Jichol na ule mpango wa Haiwan na Junmo. Akaenda kuonana na bwana Jichol na kumpa document inayoonyesha kila kitu kinachoendelea. Sasa ghafla bwana, jambo la ajabu likawa limetokea upande wa pili. Bwana Jumo akawa amepata taarifa kwamba kampuni mama ya kampuni yake anayomiliki yeye huko Korea imekataa kuweka investment kwenye kampuni ya YJ.
Lakini pia kampuni ile mama imepanga kukata mawasiliano au mashirikiano na kampuni ya Korea ambayo yeye huyu jamaa ndiye anayeiongoza kudadadeki. Otherwise Junmo aachie kiti chake. So mambo yakawa mazito pia kwa jamaa yetu sasa, na yeye ambaye ndo msaada wa binti yetu. Lakini ofisini sasa Songyan pamoja na Jichol wakawa wanapishana huku wana smile, wanajua kile walichofanyaje, walichokitengeneza bwana. Sasa Junmo alivyoangalia kompyuta yake akagundua kuna mtu alihaki kompyuta yake na kuforge report kwenda ofisi kuu na kuharibu value ya nani, ya YJ, na kutuma kitu fake, document fake inaonyesha kwamba namba za YJ ni ndogo sana, hawawezi wakafanya investment kwenye kampuni ya YJ. Sasa kwa pointi hiyo akagundua kabisa kwamba huyu atakuwa ni Jichol. Na Junmo akaamua haraka sana aende Marekani kwenda kukutana na mabosi zake wa kule, mainvestor wakuu, kuwaeleza ukweli na nini kilichotokea. Na kumbuka huyu bosi wake amemwamini kwa miaka 10 ambayo wamefanya wote biashara, na asingeweza kumfanyia hilo lililotaka kufanyiwa kwa namna ile pale. Sasa muda huo kabla hajaondoka akawa amewaita Haiwan na Songyan kwa ajili ya kufanya discussion pamoja. Songyan akaanza kumlalamikia Junmo, akamwambia kwamba wewe umekuja hapa kwa ajili ya kupata tu faida. Kwa nini haukuweza kunotice email kwamba kompyuta yako mtu anaitumia? So ili aweze kufix sasa hivi yale yaliyotokea ni yeye kusafiri kwenda Marekani na kwenda kumaliza kila kitu. Sasa kabla bwana Junmo hajaondoka, Haiwan akamuomba Songyan atoke kwanza. Yeye ana mazungumzo na nani? Na bwana Junmo. Hilo jambo lilimuumiza mara 200 bwana Songyan. Yaani wamenitoa mimi nje ili wao wafanye mambo yao ya kipuuzi ofisini. Haiwan na Junmo wakakumbatiana kwa nguvu sana. Lakini nyumbani nako kukawa kumewaka moto bwana. Jichol akaanza kumind Doan kwamba wewe mjinga kweli, ulikuwa unajua mpango wote wa Haiwan pamoja na Junmo lakini hujaniambia chochote. Jamaa alikasirika kweli kweli, na muda huo akanataka kumfukuza Doan nyumbani kwake, lakini Doan alionekana kabisa hana mpango, yani hana habari. Akainua kichupa cha dawa na kumwambia kwamba unaona hizi dawa zako ninazijua kwamba wewe una tatizo kichwani kwako, na kama utaendelea kunizingua nitaliweka public, kila mtu ajue kwamba unakaribia kufa, mjinga, na wewe ndio utakayekuwa mtu wa kwanza kufukuzwa kwenye kampuni. Sasa baada ya bwana Junmo kuondoka, Haiwan alikuwa anasubiri kupewa taarifa na mtu anayempenda, yani bwana Junmo, lakini kile kilichokuja kwake ilikuwa ni taarifa ya kwamba jamaa amekamatwa. Kumbe Jichol alikuwa amewapa rushwa members wa board na akawa ameshinda kuchukua nafasi ya kwenye kampuni, na akawatuma walinzi kwenye mjengo kule waende wakamtoe Haiwan aondoke kabisa kwenye hiyo nyumba. Lakini pia akawa na document ya kumchukua mtoto wa Haiwan, kuonyesha kwamba Haiwan hafai kuwa na mtoto, na kwa kipindi hicho Doyun atakuwa ndiye mlezi wa huyu mtoto wa Haiwan. Na alivyoondoka pale mjengoni, bwana Sangyeon akamfuata Haiwan na kumwambia pole sana Haiwan, na mimi niko tayari kukusaidia wewe kuweza ku secure investment tena, na hao wajinga wanaokufanyia yote hayo wataona aibu wenyewe, na pia nitakusaidia upate mtoto wako kama vile ambavyo unastahili. Lakini muda huo sasa akawa amepigiwa simu na Junmo kwa mara ya kwanza, na akamwambia mimi niko salama kabisa na ninaendelea na investigation, yani ninaendelea na ufuatiliaji au uchunguzi huku huku Marekani, na itakuwa ni ngumu kuondoka mapema. Lakini pia muda huo Junmo akamweleza Haiwan kwamba sikiliza Haiwan, hili ni jambo la msingi sana, naomba ulielewe. Songyeon pamoja na Jichol wanashirikiana sasa, na mambo mengi ambayo yametokea sasa hivi ni kwa sababu Songyeon amempa siri karibu zote Jichol. Sasa kumbe Songyeon naye ameshabadilisha mawazo bana, akawa amemfuata tena Jichol na kuanza kumlalamikia kwamba oya, sikiliza, Junmo yuko Marekani anafanya investigation na inaonyesha kabisa kwamba wewe ndiye uliyemuua hata baba yake bwana Junmo miaka ya nyuma pale. Sasa hili jambo likija kutoka, maana yake wewe utakuwa kwenye hali mbaya sana. Sasa mimi sitaki kabisa kushirikiana na wewe kwa mambo hayo unayofanya. Sasa bwana Jichol akaamua kuongea ukweli pale na kuadmit kwamba kipindi kile aliiba kitu kutoka kwa baba yake Junmo ili aweze kuifanya YJ kuwa kampuni kubwa zaidi. Na Songyeon kumbe alikuwa na rekodi yale mazungumzo yote ya yeye na Jichol, na akachukua mazungumzo yale yote aliyoyarekodi na kuyapeleka kwa Haiwan na kumwambia kwamba hayo mazungumzo yangu mimi na Jichol yakiwa public, maana yake Jichol ni moja kwa moja jela na wewe utarudi kwenye nini, ofisi yako. Asubuhi iliyofuata Haiwan akawa ameondoka nyumbani akiwa na moyo mkuu kabisa. Lengo lake lilikuwa ni kumchukua mtoto wake. Sasa siku ile Songyan pamoja na Jichol walikuwa wako ofisini kwao, yani ofisini kwa Haiwan kule, kwa sababu sasa hivi si ndo amekuchukua jamaa, walikuwa wana expect kwamba Haiwan angekuja ofisini, lakini kwa surprise wakamuona Junmo huyo hapa bwana. Na hapa tunagundua kwamba bwana Junmo alivyofanyiwa ule mtego wa email na nini, kutuma madocument nini, akaamua kusubiri mpaka pointi ya mwisho ili aweze kuwakamata hao wapuuzi ambao wamekuwa wakimtengenezea mitego hiyo bwana. Na alipofika pale akaanza kumind Songyeon kwa wivu wa kimapenzi na kiujinga chake cha kuja kufanya collaboration au kuungana na Jichol ili kuweza kumwangusha Haiwan. Na kama Songyeon hakuweza kumsaidia Haiwan kupata ile recording ambayo bwana Jichol aliconfess mauaji yake kwa baba yake bwana Jinmo, basi bwana Jinmo asingemsamehe kabisa. Na muda huu bwana Jichol akajiona kama mjinga yani, na akawapigia simu walinzi kwamba mwacheni Haiwan. Haiwan naye akafanikiwa kwenda kumchukua mtoto wake. Doan akagoma kumruhusu mtoto aondoke. Kusema kweli, Doan alikuwa na roho mbaya na nini, lakini alimpenda sana huyu mtoto. Na kumbuka alikuwa hana uwezo wa kuzaa huyu binti, na alijua kabisa kwamba hatakuja kuwa na chance ya kuwa mama kwenye maisha yake yote. Na Haiwan akamtukana pale kumwambia kwamba wewe, kwa nini unang'ang'ania mtoto ambaye sio wa kwako? Kwa nini wewe usiende kuzaa wa kwako kama unaweza, kama unadhani ni rahisi kuzaa mtoto? Doan akamwambia kwamba mimi nina matatizo ya kisaikolojia na haya matatizo yangu yote yamesababishwa na wewe Haiwani, lakini wewe usingeingilia mambo yangu, mimi ningekuwa nimeolewa na familia ya kitajiri, lakini wewe upuuzi wako ndio uliofanya kwamba mimi nikose maisha yangu niliyokuwa nayataka kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Haiwani hakutaka kubishana pale na yule mpuuzi, akamchukua mtoto wake na kurudi nyumbani kwa wazazi wake kule. Na alikuwa hana intention yoyote ya kurudi nyumbani kwa mumewe, yani kwenye mansion kule ambako anaishi Doan, na alikuwa hajali chochote tena kuhusu kampuni. So hana mpango hata wa kuanza kufight kwa ajili ya ile kampuni tena. Alichokuwa anakihitaji yeye ni maisha ya amani kati yake yeye na mwanaye. Lakini upande wa pili sasa, bwana Jichol baada ya kuchukua control ya kampuni akarealize kwamba mambo hayaendi vile ambavyo alitarajia yangeenda upande wake, na afya yake ikawa inashuka sana, na kazi zikaanza kumzidia, na akawa anajikuta anachoka sana. Sasa kwa sababu ya hilo akaamua kumfuata bwana Jichol kumwambia kwamba Jichol, akaamua kwamba nikuuzie kampuni au nimchukue mtoto wa Haiwan kwa nguvu. Na Jichol alikuwa anaamini kabisa kwamba muda unaenda kwa spidi na hana nafasi ya kufanya chochote sasa, na nguvu hana tena, so bora alinde reputation yake, at least atengeneze impression nzuri kwa mjukuu wake kwamba babu alifanya hiki na kile na hiki na hiki na hiki kabla yeye ajafa kabisa. Sasa Jichol atafanikiwa kuuza kampuni kwa bwana Junmo au ndio bwana Junmo atamgeuka na yeye sasa na kuamua kwenda njia yake, kwa sababu Jichol amekuwa ni mpuzi tu. Sasa angalia episode inayofuata kujua nini kinachoendelea. Usisahau kulike video hii, lakini pia kusubscribe kwenye chaneli yetu. See you.